La ville de Beni sans hôpital déclarée depuis ce samedi 24 juillet 2020 suite à l'assassinat de l'infirmier Kambale Sivasimire Joseph, mort survenu ce mardi par des hommes porteurs d'armes. Des professionnels sanitaires de la ville de Beni se sont exprimés devant la presse de la place ainsi qu'en présence des autorités locales. La population environnante témoigne de la situation et lance un appel aux autorités de chaque fois veiller sur leur sécurité.
Mkartie gani?
Quartier Ngadi.
Unaweza tuelezea nini ndio ilikuwa inapitika hapa imeisha siku mbili tatu hivi?
Bo hapa magumu yenyewe tulipata, baliua bibi na bwana na bibi, tena banaua mtoto wa shefu banampiga na masasi.
Kisha na nyie namna ya kuishi, mnaishi namna gani tangia ile mawakati?
Bo si engali tu tuko na shida sana, hatuishi mzuri. Tuko na kiwaziwazi kukuya uwa bale kati yetu na hatu lala.
Hivi mnakuta kama mko muhoga?
Tuko woga sana.
Ndio. Na wakati ile hali ilikuwa, muliweza kutambua kama wanaweza kuwa watu walikuwa wanavala namna gani?
Bo ile hatujui juu alikuwa busiku. Ndio tunalima karibu, haiko mbali sana. Plantation tu.
Na kuenda kushamba zenu za mbali eske vinawezekana?
Hata hawezekani.
Juu ya nini? Juu ya nini?
Magumu ya banalutu.
Ndio. So unaweza tuambia ule mwenye alilumia balimubrutalize wala balimkuta muhali gani ule mwenye walipiga na masasi?
Bo hali ile siwezi jua. Juu mimi alikuwa mwangu.
Ndio.
Na kwa sasa wale wiko napima jiba kwenda kushamba wako na waletea habari gani kule ya kule mashamba mbali?
Bo kwanza walisema batu basiende mbali.
Benye biko naenda sasa kushamba hawaambie kama wanaona biko narudia.
Haiko mbali, iko karibu tu, plantation tu. Iko tu 2 kilomètres peke yake.
Ndio.
Nitusikia wengine walipoteaka ilikuwa namna gani? Wale walikuwa naenda kwa mbali.
Bo bale alikuwa banakutana adui kule tu. Balikuwa batu tatu, mama na kufia kule, wanaume mbili vile banakufia vile kule kule tu. Mbili banakufia Katota, moja nakufia hapa Kause.
Ndio. Papa, karibuni hapa masomo itaanja. Mko tayari kuitika watoto waende ku masomo na hii hali ya kushiogopa ogopa, kunakuwa wasiwasi na kumatosha chakula juu bakule inafungiwa?
Bo sécurité hatuyaona kwanza. Magumu yenyewe tuko nayo kweli, batoto banaweza enda, lakini akupata franga takuwa nguvu.
Ndio. Masomo kwa banasomea hakuna hatari ya kusema biko karibu na pori wala mahali nye fulani adui anaweza tokea na basumbua. Masomo iko tu kwa mzuri.
Bo masomo iko mzuri, lakini muibi ni muibi, banaweza tokelea bila kujua.
Ndio.
Juu saa bandugu yetu banaanza kufa hivi kati karibu na basoda antufurahisha kata hata hamu ya masoso watoto kutia kwa masomo haiko. Basoda kwanza abasumbue. Abasumbue busiku abasumbue. Bo baongozi Tunataka mabadiliko kidogo bana, wakati banaona ba mkubwa natumika mubaya, bageu batose na batu yake yote, baleta tena bengine tuone tena tabia yao, juu ile kifu anaweza leta sie tunaogopa sana.
Hapa tuko wapi?
Tuko Paida quartier Bercy. Bon, Paida tunaishi afadhali a partir ya docteur. Mbele ya daktari kulikuwa basoda mwa balitusumbua pale kunani ku kioske, bakabeba telefone bakaenda fika kwa mgonjwa mwevi kwako serumu, banabeba ule wa kuchunga serumu na banambeba telefone njo bakalamikaka bakakimbiaka.
Na mulipimaka kuita ma service ya sécurité kweli juu ba ma numéro vert surtout?
Numéro vert tunaitaka hayo mai inakuya karetard na hakuna kilalo kusema kilalo ya inaacha mtu gari haikuye, hapana.
Na kwa sasa Mungu naishi namna gani na basoda ba ku déployer hapa mu quartier?
Leo quartier kameme basoda bote benye banikala hapa Mpaida biko bia sana, hatuna nabo problème, nabo hawana nasie problème anduka kila kitu yote tunachangiaka pamoja. Bengine kama batakuya na bengine kama batajifufule ndani, bengine bote benye tuko nabo kameme kuma nyumba yetu tuko pia salama na batoto salama, hakuna shida.
Mais tunasikia wengine walikuwa na hama, kwani walikuwa nakuta manyumba zao zinabomolewa, wengine wako na hama wanaenda lala mvile.
Sie huku tukameme manyumba zilikuwa ile ilikuwa wakati ya massacre, njo tulikuwa nakuta manyumba zinabomoka bo na soda hapendake kuikala kwenye nyumba inabomoka, me hata habari pake me kameme banalipaka tu ile mwanjo na mwisho habari pake tunabavumiliaka kameme.
Mie kifo ya docteur ye assistant haikubapatia oga pour que muhame ou bien muogope quartier?
Hapana, iko mambo ilikuwa ingine ile hatuijue kameme, na wale wenye tunasikia baisha babana baifatililie ile jambo na basoda yo kusema basoda yote njo banafaka ile mtoto anatoka mu kwabo na ile génération yake ya bubandi anakiingia mkazi ya soda kameme, ile jambo hatuikubali kubote yatosha tu tufuatilie le dossier, docteur apate solution kama nani alimuua.
Mais tulisikia masasi lilio huku kwenu Paida busiku, ilikuwa namna gani?
Ile lilia muniveau ya Kitaomba kule hivi ku galerie, mtoto mwa alikufa kule, mtoto wa soda ndo kule kameme, mukajirasenye kule ndo mutapata ile suite. Hapa tuko mkilio ya mtoto ya soda, tuko nabo hapa mzuri Avenue Bercy hapa ku terminal bale tuko nabo bien kameme, tunapima peleka rapport kama haikuye haiko kusie kwanza haitu nani omwe atushafikisha rapport kule.
Na bao biko na abiko saba chef wengine tuko nakuta ma quartier ingine ba chef wanaenda hama wanaenda ikala mu commune nyingine.
Hapana, kubashefu wetu hapa hakuya kwaka mmoja mwenye anahama hapa kwetu, tuko nabo hapa. Bale bakubwa pays il fallait batuchunge sana. Ya kwanja ninaweza sema mambo ya massacre, ya pili sécurité. Tuko mupori sana, muna banasemaka oh, tuko 20 km na tuko hapa 3 km na waza hapa tuko mu 3 km. Ile 3 km kama banasema 7 8 ngapi ile, hapana, batusaidie sana na sisi tuko batu ndio.
Yangu
Mm.
mi sikuyuwaka kama bashafika ku parcelle yangu, mais ilikuwa dimanche,
Mm. Lala.
ilikuwa dimanche.
Mm.
Nisa nalumbuka, nilienda vunja kuni na kurudia, nikachia watoto wangu mafunguo.
Mm.
Mvua ikinyesha na tuko kushamba, unatungizia bunga kumulango wa dépôt, ukabachia clé ya dépôt. Sa tulilumbuka mwa kulumbuka, nafika ma 20 heures pale, kamata nani plastiki ya mai ninawe pale nje kwa mlango, na nikakumbuka batoto nilibachia nani mafunguo, balifunga kweli mlango wa dépôt. Nawezekana juko batoto bakufunga mlango wa dépôt.
Mimi nilimaliza kunawa pale nje kumulango wa kabambi, nimekusema nizunguke niende kufunga mulango wa dépôt, unakuta batoto basha kwamisa mulango wa dépôt mzuri.
Segema tuko
Mimi nikusema nikurudia niende ingia mulango wa kabambi nilale masasi, mekutaka kata tu pa hapa na pale, taka rudia niende ingia mkabambi nilale masasi. Ninanja lalamika équilibre sina.
kukifua tena.
Maza kimya sa murefu voisin yangu pale chini na sina habari, niko nazikokota mgulu kwa uzito, nazikokota na tumbo. Ninaita bibi yangu anifungulie mbio mule munyumba, niingie, ananikokota ananikokota, nakutia kale salitia kale, kupita karibu 30 minutes hivi, nikasikia sauti ya basoda na biko nakuya waulize kama sauti ya masasi natoka wapi. Tuko fazi mwana babibi yabo tu tuko mu quartier moja, babibi yabo banasema hapa kwa voisin ndio kunalalamika pale. Ndio sabalikia bananiita, ananiita bibi yangu akawafungulia, babu kwenda ona salimia grave, wakanitia kumugongo kunipeleka kudifese yabo angadi yetu angadi pale, wakaenda balatine kwanza sijua damu, wakaita kagari abo ile ya kidogo ile. Sasa siyue voisin yangu pale chini kama naye asa kufa na siyue ile ya nyumba mali balitoka kumuli yangu kwesi banashuka njo tena pale kwa voisin yangu pale kwenda malizia bale ba voisin yangu. Sasa niko angu kule kwa bali nibeba kumugongo gari na nikuta kule balianja pia fika sasa kule ku quartier kuanja tia maiti ya bale ba bibi na bwana mugari. Sasa balifika kule bakani sasa nitunja kwa mbio mbio kule ku defense, ndio bakaninyangula tena kunitia ndani ya gari. Sasa tulifika sasa Alimabo Ipeni soda janu iko tuko nabo tuko mugini na mesi na habari kama bale biko bavoisin yangu biko ndani ya gari na badulere yangu wa masasi kumuguu. Basi Jano anaanza niuliza kijosi kijosi, unaiwa aba tutu basi abeko batu ate si bavoisin yako ba pale chini. Ah, nabo masasi bapitia nasema eske aba bakufe na Jano kanidanganya kusema habaya kufa biko bazima. Basi niko nakia niko nalalamika tu ndani ya gari juu mashoke hii abavie bale. Sasa tuko nafika kubamsi, niko naona moto watu abatingizane, nilitulikia fika huku tuna neno yake bavyangu baba kufa tu. Kufika hapa ku general ndio sasa balipeleka maiti yabo kumorgue, bana nyangu bana banyangula mu mama kona inawezekana hapana, inawezekana balipiga huku hivi masasi ilitokelea huku hivi na wengine mkono huku, balipiga masasi ovyo mwili ya mama kwanza ya papa ndani ya miko na nasiafika hapa nikiangali pale kuna nisa kuna nini kumo. Ah, ndio sababu alikuwa nibashukisa niko naona ndio bali niletaka hapa
Na ili saba alikupigaka mturu wa kwanza, ulipima geuka nyuma kuona kama balikuwa wengi kuweza
nguvu ile sikukuwa naye juu sikuwazia kwanza biko pale mwili yangu ilikuwa niguze tu kufuli yangu nianze rudia kusema nirudie niende lala mulango wangu akabambi kule masasi direct na kuanguka angu kwa nasikia sasa biko na tusi niko nalalamika tufi na mama na yo
na bi unaongea Lingala.
Nikafatanisha sasa nilianguka sasa kunani mwa mtelemko mwa nyuma masasi kakia kupitia kwa hivi na niko chini. Ninga alisemaka ninyangule tu kichwa yulu kama nilipataka kwa hiyo. Ilikuwa ma 20 tu pale.
Ndio.
Ile ndio nao hata mgulu bien.
Sasa kuenda angalia mlango wa depo kule nyuma, kumbe batu biko tu pale, sina habari. Sasa niliguza kufuli mimi kanja rudia tu kwangu kwa mlango wa kabambi niingie ni nilikata tu pamoja hapa na pale masasi direct na.
Tutamwomba Mungu huruma yake ili amkaribishe altareni pake baba yetu Joseph Kambale Sivasima, atuhurumie akiendelea kushughulikia jamaa iliyobaki, atuhurumie sababu kwa mawazo, kwa maneno na kwa matendo hatukutimiza mapashwa yetu. Wakati huu tunampokea ndugu yetu kwa jina la Mungu Baba yetu, kwa jina la Yesu Kristu mwanaye, kwa jina la Roho Mtakatifu. Mimi padre na kupokea wewe baba yetu katika uwanja huu hapa kwako. Tunatumaini ya kama Mungu Baba kwa ajili ya mwanaye pia naye atakupokea kwake mbinguni kama vile sisi tunakupokea hapa duniani.